Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Askofu Akim Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Wit. Nasema wote mbarikiwe. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko Ulaya, nchi zote dunia mzima. Ninasema mbarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo naenda kuingia katika ujumbe ambavyo Mungu amenipa. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa mchana, wakati ilikuwa nikiwa nimetoka kwenye huduma, wakati ilikuwa natulia, ukawa Mungu alikuwa ananipa ujumbe moja kuhusu nchi ya Rwanda, kuhusu nchi ya Rwanda na Kongo. Akaniambia huyu nionye, akanipa onyo juu ya nchi ya Rwanda kwamba kuna jambo ambalo wanafanya kwa siri, kuna jambo ambalo wanafanya kwa siri kuipiga hiyo nchi ya Kongo kwa kutumia maadui, na akanipa ili onyo niweze kuonya Rais wa Rwanda Paul Kagame na taifa lote la Rwanda, nionye kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alinipa ujumbe huu, kitabu ile cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 24 hadi 25. Biblia inasema, na alaniwa mpigaye mwenzake kwa siri, na watu wote wasema amen. Amina. Na alaaniwe atwaye ujira wa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amen. Hapa Biblia inasema kwamba alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo hapo na kuonya wewe rais wa Rwanda Paul Kagame na serikali yako yote na taifa lote kwa jina la Yesu Kristo. Kama unataka uingie kwenye vita, unataka kuongeza nchi yako, unataka kuipanua, utaweza tu, utaishia hapo hapo ambapo ndio mwisho wako na hutaweza kuongeza. Lakini hapo unachokifanya ni laana unajiletea, maana Biblia inasema alaaniwa mpigaye mwenzake kwa siri. Kwa nini unapiga mwenzako kwa siri? Unaisapoti hao maadui. Biblia inasema kwenye mstari wa 25 hapo kwamba na alaaniwe atwaye ujira wa kumuua asiye na makosa, asiye makosa, na watu wote wasema amen. Hao watu asiye na hatia, damu zao zinamwagika, watu wanakimbia. Unatoa ajira kwa ajili ya kuimwaga damu sio na hatia, watu wakimbia kwenye nchi yao. Hiyo ni onyo Mungu alinipa niweze kukuonya ewe Paul Kagame na nchi yako yote. Mungu atawapiga, maana hiyo ni laana. Hiyo ni laana unapopiga mwenzako kwa siri. Unapopiga mwenzako kwa siri ni laana. Usikie ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aionya rais wa Rwanda Paul Kagame na serikali yake yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.